Na mtazamaji, mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohammed ameomba msamaha kutoka kwa watu waliozaliwa wakiwa zeruzeru humu nchini kutokana na matamshi yake ya Jumamosi kuhusu uteuzi wa seneta maalum Isaack Mwaura. Lakini amesema hawezi kumwomba msamaha seneta huyo. Kwenye ukurasa wake wa Twitter, Junet amedai kuwa seneta Mwaura anatumia ulemavu wake kwa manufaa yake ya kibinafsi. Hii ni baada ya baadhi ya Wakenya walio na ulemavu wa aina mbalimbali kushinikiza msamaha kutoka kwa mheshimiwa Junet na kutoa wito kwa mashirika ya upelelezi kuchunguza matamshi hayo. Tupate taarifa kamili.
Huyu mtu anaitwa Isaack Mwaura. Mimi nilikuwa nafikiri yeye ni mlemavu ambaye inafaa asaidiwe. Kumbe yeye ni mtu ambaye ni mzungu ambaye ni nyeupe tu.
Pengine matamshi ya mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohammed yalikera baadhi ya Wakenya walio na ulemavu wa aina mbalimbali ambao wameshtumu vikali matamshi hayo.
This is not only an affront to the person and character of the distinguished senator as our representative, but it is also an abuse of the dignity of all of us collectively.
Raia hao walishinikiza msamaha kutoka kwa Junet na kutoa wito kwa mashirika ya upelelezi kuchunguza matamshi hayo ambayo wamedai kuwa ni ya uchochezi dhidi ya watu wenye ulemavu hapa nchini.
Junet should resist forthwith from issuing any further utterances that shall be construed to demean, defame and mispresent person with albinism and indeed any other disability in his public pronouncements.
Persons with albinism are human beings who are created in the image and likeness of God and therefore deserve respect.
Akiongea katika hafla tofauti, mbunge maalum David Ole Sankok ametoa makataa ya siku 14 ya kukamatwa kwa mheshimiwa Junet.
There is something that is very unfortunate that is happening in this country called Kenya. And I think it is an orchestrated move to demean persons with disabilities.
Lakini Junet kupitia ukurasa wake wa Twitter ameomba msamaha watu waliozaliwa na wakiwa zeruzeru, akisema matamshi yake yalikuwa yakielekezwa kwa seneta maalum Isaack Mwaura kama mtu binafsi ambaye amesema anatumia ulemavu kwa manufaa ya kibinafsi na kuchochea machafuko. Wycliffe Okech, Darubini ya Channel 1.